Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni taifa la Mungu katika adhimisho la misa takatifu ya Dominika ya kwanza ya Majilio, ambapo Majilio ni kipindi cha kujitayarisha kwa ajili ya kumkaribisha Bwana wetu Yesu Kristu azaliwe katika mioyo yetu, na kwamba katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya tunaona taifa linamlilia Mungu kuonyesha kwamba Mungu amewaacha. E Bwana, utatuacha hata lini? Wanamuomba Mungu apasue mbingu na kushuka kwa ajili ya kuja kurekebisha hali ambayo imeharibika. Ndivyo yalivyo maisha yetu wanadamu. Ukweli ni kwamba Mungu hatuachi sisi, ila katika mwenendo wa maisha yetu tunafika mahali tunamwacha Mungu, tunaenenda kwa kufuata njia zetu. Na ndiyo maana Mama Kanisa kwa upendo wake anaweka kipindi hiki maalum, kila mmoja wetu, kila mwanadamu kuangalia ni mahali gani alikuwa ameiacha njia na kutumia kipindi hiki kurudi kujirekebisha. Na ndivyo tutakavyosikia katika Injili ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia, angalieni, kesheni na kujiweka tayari, kwamba huyu Bwana atakapokuja asije akatukuta tumelala. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo tunauadhimisha katika nyanja tatu. Ya kwanza ni Yesu alipokuja duniani kihistoria, ndiyo tunayoikumbuka katika Krismasi. Ujio wa pili ni pale atakapokuja kwa utukufu kuwa hukumu wazima na wafu. Lakini vile vile kuna ujio wa tatu, ambao huo ujio wa tatu ni kila mmoja wetu katika maisha yake kwa nafasi mbalimbali, Mungu anakuja kwetu. Tunaalikwa zaidi tumpokee katika huu ujio ambao ni katika kundi la tatu. Tumpokee na kumkubali Yesu anayepiga hodi kila siku, kila mara, kwa kila namna katika maisha yetu.